Ndugu yangu, kiamu kwanza leo niwaambie kidogo mzuri, niwaambie vizuri kabisa wanawake. Eh? Unajua nini? Inastahili kwanza mkae chini na mfikirie vizuri kabisa. Mfikirie vizuri kabisa hii maneno hii kwanza. Wacha kwanza niundemo page yangu vizuri, alafu sasa ndio niwaambie hii story mzuri. Sasa wacha niwaambie mkazuri mzuri kwanza msikie wanawake kuanzia leo. Na wasichana wote kuanzia leo. Yaani leo sasa tuseme ndugu yangu ukiwa umenichoka, si ndugu yangu, nimesahau kuwa ni ndugu yangu, si ndugu yangu. Wacha nikae chini, nikae juu kwanza ndio nisimame vizuri, alafu sasa ndio wameambia mzuri kabisa. Kwa hii maisha ukiwa umechoka, kwa relationship ukiwa umechoka, don't leave someone because you are tired. Who told you that when you are tired you can leave someone? No, you cannot just leave someone. Don't leave him. When you are tired, carry your chair and sit down. When you can sit down, you can sit down and relaxing. What do you want to go? Where you want to go? To go because of your tired with someone? Nowadays kupata warembo ni kazi ngumu sana. Sasa we want to go for someone because you are tired. Because you are tired. What do you mean sasa but because you are tired you want to leave someone? Nowadays kupata mademu ni kazi ngumu sana. Don't leave someone because you are tired. This life is no balance. If you are tired, carry your chair and sit down. When you sit down and you relax, you relaxing and you feel comfortable. And you want to go because that you are tired because of your relationship. Who told you? Unajua mapenzi sometimes inaweza kufanya kweli ukachoka kabisa, lakini haistahili kufaa kuacha mwingine. Unaacha mwingine kwa sababu gani? Unaacha mwingine kwa sababu gani chacha? Chacha umeacha mwingine kwa sababu ati chacha umechoka na yeye. Umechoka na yeye kwa sababu gani? Nani alikwambia ati mapenzi mkichokana mnastahili mnaachana? Hapana achana. We carry your chair and sit down. Lakini by the way, ngoja kwanza niulize swali by the way. Nani by the way, ngoja kwanza niulize swali kidogo. Eh? Niulize swali moja kidogo. Sasa tuseme leo umeenda kutongoza demu. Umeenda kutongoza tu demu mzuri. Ameingia amekwambia ngoja majibu yako kesho. Kesho unaenda majibu hakuna. Lakini sometimes mademu nyinyi na wenyewe mfikirie vizuri kwanza. Hii vizuri ya kutongoza mademu, alafu unaenda leo anakwambia ati ngoja kwanza. Sasa when the answer is yes. What do you want to carry someone oh, anazunguka huko anarudi na anze the answer is there hapo. Iko tu hapo unachukua na unampatia. Why is it mbona unazunguka zunguka? Hii mademu lazima mfikirie mambo mazuri kwa kabisa kabisa. Yaani mfikirie mzuri kabisa. Hii kitu lazima mfikirie. Lazima niende nifikirie manyumba 10. Alafu najua mimi ndo manyumba 10. Lazima mfikirie. Yaani utachukuaje tu mwenzako alafu unamwambia hey, nini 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 nini. Acheni ujinga. Hii maisha mazuri sana. Mtu anakutongoza leo, kesho, kesho kutwa, mtondo mtondo kutoka sasa kushtuka kushtuka kushtuka. Sasa unazunguka ukienda wapi? Hapana panda mlima na kuna mteremko hapa chini. Lakini by the way guys, unajua nini? Hii maisha hii is no balance. Kaa mzuri, kaa chini vizuri, kaa chini mzuri, muangalie mzuri. Alafu mnakwenda sasa mnafika. Sawa sawa. Lakini guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at Mpole TV and TikTok at Mpole TV. Guys, lakini mtatuambia kwanza kidogo. Hii watu wasichana mbona wanazunguka zungukanga kitokea wakienda endanga hivi hivi, mbona wanazungukanga? Guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at Mpole TV. Ile jina imeapia tu hapo chini kwa screen hii. Gonga tu hapo chini. Hapo kama Mpole TV, subscribe, mostly watch and like and comment. Tunasonga mbele guys, see you next time in my next episode.